Ile ndio maana ya game tough. Umenielewa? Na kama refa angeamua kutoa kadi, wao ndio wangeondoka na kadi nyekundu. Kuna yule nani wao yule kobisi wao huyo kobisi wao mmoja ana mbavu kama mnyanyua vyuma. Yule angekuwa maliza dakika 90. Lakini waambieni tu wasikate roho, hatujamalizana nayo.
Pengine Games Wonder mmechukua kombe mbele ya mtani wenu. Hii inamaanisha kitu gani?
Yajayo yanafurahisha kaka. Yajayo ni swala la muda.
Simba tunatumia nguvu kubwa kusajili wachezaji, tunatumia kuiandaa timu vizuri, tunakuja tunauliwa na wachezaji nani na marefali. Kitu hicho hatukipendi. Ninakuhakikishia Jumapili lazima Yanga atakufa goli 3. Kokote walipo mashabiki wa Yanga, nawaambia na waonya waje wabebe msiba mwingine kwa mara ya pili, na nahakikisha siku hiyo ya Jumapili watakuwa wachache. Wale sio kama sisi. Sisi Simba vumilivu. Sisi Simba miaka hii yote mingapi minne wachukua makombe, sisi tunaenda na hamasa kama kawaida, tunazunguka tunaenda uwanjani, ila tunajua tunakuwa tunanyongewa. Ila wao kilichowatokea Zanzibar Jumapili watakuwa ni wachache. Isitoshe kwanza wao wale waoga sio wavumilivu, na tunakuhakikishia tutapokutana Meja, Yanga atakufa goli 3. Hachomoki hata kidogo, nakuhakikishia atakufa goli 3.
Watambue kwamba wanapokuwa pewa dhamana ya kwenda kusimamia mchezo husika, basi wajue kwamba ile ni kazi. Mapenzi yao na timu yake anatakiwa iweke pembeni anapokuwa kwenye kazi, kwa sababu unapoweka mapenzi kwenye timu alafu unasahau kwamba hapa nimepewa tu dhamana kwa kusimamia mchezo huu, unaangalia ushabiki au upenzi wako na timu yako, ndio iliyopelekea mpaka tumeweza kuletewa waamuzi kutoka nje ambayo ilikuwa sio sawa. Waamuzi wetu wanafanya vizuri, wanaweza kuchezesha vizuri, lakini nadhani kinachosumbua ni ule upenzi wa timu husika. Hivyo basi kwa yote niwaambie tu wachukue somo kwa hawa walioletwa, wa review mechi nzima, waangalie, kwa sababu kuna wakati zinatokea faulu ndogo ndogo, lakini faulu ambayo huwezi kuweka faulu unaacha. Lakini kwetu kuna wakati unakuta inaweza ikatokea faulu ambayo haukustahili kuweka faulu, unaweka. Kwa hiyo sasa wakati mwingine unakuta ina kosti timu nyingine. Na wangekuwa, yani niseme wangekuwa waamuzi wetu wanachezesha kama waliochezesha mechi hii, basi hata hizi timu nyingine zina uwezo wa kuchukua kombe.